Unaambiwa Harmonize kaja jana na leo anakaa Masaki, anavaa mashati, siku hizi hafanani kukaa Masasi. Huyo anaitwa Nikki Mbishi. Taniambia binafsi umeelewa nini? Jina langu naitwa Nodo Mills, yani NOMILLS, au sio bwana? Unyama unakuwa ni mwingi sana. Nipo katika kipande cha Mwananyamala Ujiji. Nimeweza kumtembelea mshikaji wetu kupitia Street Out Upcoming. Hiki ni kipindi ambacho tunaweza kupeana mashavu vijana kuweza kujua washikaji wanaweza kuwa na talent tofauti tofauti katika hii mitaa yetu. Washikaji wanawapokeaje, wanawazungumziaje katika kazi zao ambazo za kuzifanya kupitia hii mitaa, au sio bwana? Karibu sana kupitia CMB Bright Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Leo nimekuja kumtembelea mshikaji wangu ambaye anaweza kufanya vizuri sana katika game ya mziki wa Singeli. Si mwingine tutaweza kumjua hapa hapa kupitia Street Out Upcoming, ambacho kama nilivyokuambia mtazamaji wa Street Upcoming, tunaweza kuingia katika kitaa na kuweza kumcheki mshikaji wetu ambaye anaweza kufanya vizuri sana kupitia mziki wake wa Singeli bwana. Nimeweza kumcheki hapa kuja kupiga na story tofauti tofauti hapa hapa kupitia kitaani kwake na sehemu ambayo anaweza kujipatia kipato tofauti tofauti. Tusimkere sana. Mbona hivi inakuwaje?
Freshi sana.
Sana. Harakati zinaenda.
Baridi.
Unajulikana kwa jina gani ndugu yangu?
IDRISA Melody.
IDRISA?
Melody.
IDRISA Melody. Bwana, kwenye Singeli pia kuna watu wa Melody Melody humo.
Wapo.
IDRISA, nipe kidogo kwanza mwanangu, limadi tuweze kuhakikishia watazamaji wetu ambao wanaweza kutuangalia right now kupitia Street Upcoming hapo. Nifungulie kidogo mwanangu kwa kunimbia singeli yako ambayo umeweza kuitunga, ambayo inafanya vizuri sana kitaani kwako.
Oh, la la la. We dada ulinikimbia kisa pesa, sasa na umerudi, sasa yani ni kulia. Juhudi zangu zote kwako lizionyesha, sasa uliondoka leo umerudi unakimbia. Moyo wangu ulifanya kaputwa dunia, uliodumbukiza kwenye tope kangamia. Yani sopoa mapenzi umelitia doa, sojikiso dawa yoyote litalochafua. Mapenzi sio mapenzi ni balabala, nilipita kwako lifanya kama msafara. Mapenzi yokote pesa sina mimi mwaya, umenifanya yavote nikavumilia haya.
Bwana, unyama sana, au sio? Bwana njoo njoo mjomba wao. Muoneshe mjomba yule kule. Mjomba maana amepata vibe kweli. Mjomba njoo bwana mjomba. Mjomba njoo kwanza mara moja nakuomba mjomba. Maana mjomba wakati anaimba jamaa kama vibe ilikuwa kubwa.
Yeah, mchizi naelewa.
Unaitwa nani mjomba?
Mimi naitwa Chuga.
Chuga.
Yeah.
Bwana Chuga, unamuonaje ndugu yetu IDRISA?
Mshikaji namkubali ile laana. Yaani hata alivyoanza tu sikuamini kama atafanya vitu kama hivi.
Maana niko na wakati anaimba na kuangalia wewe, yani vibe sio mchezo.
Kabisa.
Mmembless kitaani.
Kabisa haipingwi.
Nakubali Chuga. Bwana, tunaendelea na mwanetu IDRISA, maana jamaa alipata vibe fulani hivi wakati ngoma inaendelea hapa. Bwana IDRISA, nje ya muziki hivi ndio shughuli yako unayoifanya, sio?
Ndio hiyo.
Hauna mchongo mwingine ambao unaofanya?
Hapana.
Maisha yanaendeleaje katika hiki unachokifanya na katika muziki pia ambao unafanya?
Maisha yanaenda fresh tu. Kuna kukosa, kuna kupata, kwenye kazi kuna changamoto nyingi nyingi.
Una kazi kama ngapi ambazo unaweza kuzifanya na kitaa kimeweza kubless hapa maeneo ambayo unafanya kazi?
Hapa kuna kazi kama mbili hivi.
Ambayo umefanya. Ipi na ipi ambazo umefanya?
Kuna Bolingo Bayo, afu na nyingine nimemwimbia bi mkubwa wangu.
Au sio? Yupo au namna gani vipi?
Bi mkubwa yupo, faza ndo hayupo.
Pole sana. Katika hizo kazi ambazo umeweza kuzifanya, kitaa kinazungumziaje muziki wako ambao unaofanya ndugu yangu?
Mziki unaojua mwenyewe shida iko wapi. Kuna wengine watakubless, kuna wengine kiroho kunju, lakini wengi sana wamekubali kwa meneja wangu pale Bwana Dani. Iko fresh.
Au sio? Washikaji ambao unaweza kubol nao, kubong nao katika hizi kazi zako ambazo unaweza kuzifanya, hawajatake reaction yoyote kusupport kile ambacho unakifanya?
Wana support tena sana sana sana.
Una management ambayo unaweza kusimamia muziki wako ambao unaweza kufanya?
Hapana sina.
Hauna management ambayo unaweza kusimamia? Kwa hiyo ikitokea fursa ya mtu kujitokeza kuweza kusimamia kazi zako ambazo unaweza kuzifanya, vipi, uko fresh?
Niko fresh nafanya.
Malengo yako ni yapi sasa katika muziki huu wa Singeli? Tuweze kukuonea wapi ndugu yangu?
Malengo yangu makubwa. Lengo langu la kwanza, mziki siimbi kama, yani kama kufurahisha masela au vipi. Naimba mziki kuburudisha. Unajua mziki una mambo mengi. Mziki kuna, usiimbe mziki kufurahisha vijana wenzio. Unabidi uimbe mziki wazee, vijana wote waupende. Ndo utapopata mafanikio.
Asilimia kubwa washikaji ujue wengi, sio washikaji tu, ni in short wazazi wengi Huwa wanaamini kwamba mziki wa Singeli ni mziki fulani wa kiuniuni sana.
Kumbe hata so.
Wewe unalichukuliaje watu wanavyozungumzia hivyo mziki wa Singeli kwamba ni wa kiuni sana?
Kutokana na muziki wenyewe unaoimbwa. Kuna wengine wanaimba muziki ya kisela, si mtu kachukua panga, si kachukua hivi. Kwa hiyo mzazi wako hata yani hata mzazi wako lazima atamene vile. Lakini sio hivyo.
Na wewe katika show zako ambazo kuzifanya hujawahi kukutana na changamoto yoyote katika mziki wako ambao unaofanya?
Changamoto nimekutana nazo. Nimekutana nazo changamoto. Kiwemo unakuta unafukuzwa, unatukanwa kibao tu. Hadi nikakata tamaa. Unajua tamaa ni shaka, yani shakata tamaa kwamba kwenye muziki basi ndio bana nimeingia huko.
Kitu gani kilichokufanya mpaka umeweza kukata tamaa katika mziki wako? Shida nini ambayo, changamoto gani ambazo zimeweza kukukuta mpaka ikafika hatua wewe ukaamua kukata tamaa katika mziki wako wa Singeli unaofanya? Na ukicheki vijana wenzako, ukiangalia kina Meja Kunta wanaenda, ukiangalia sijui akina Balaa MC wanafanya mziki mzuri. Wewe kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unakuja kukata tamaa alafu fursa zipo za kufanya mziki wako uweze kwenda?
Unaweza kufanya muziki sawa, lakini meneja, ujue muziki upate mtu anakusimamia nyuma yako. Mimi nimekosa mtu kama huyo kwa sababu familia yangu ndo kama hivi, mjomba huyu mwenye kiwanda hichi mjomba wangu, sheshe. Kwa hiyo nikimwambia masuala ya muziki, ah bwana nenda. Nikimwambia bi mkubwa wangu, bi mkubwa wangu yenyewe maskini tu mlala hoi. Kwa hiyo ndo bwana nijipambanie huku. Nitaangalia kama itakuwa sawa nitajipambania mwenyewe. Akitokea meneja nafanya.
Au sio? Katika platform hizi hapa tofauti tofauti unazitumiaje kama YouTube, TikTok, Instagram? Wewe msanii wa Singeli, unaona kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri, nyimbo zao hazijawahi kupigwa hata katika radio, lakini ukiangalia kupitia hizi platform za YouTube, sijui TikTok, watu nyimbo zao zinaenda. Wewe vipi uko kujipambanua katika upande huo? Umekaaje kwako?
Huko bado kusema ukweli. Ila nilishafungua account ila watu kunisupport support mtandaoni humo bado, kwa hiyo ikafa ile account.
Kwa hiyo hata ma smartphone bado pia hata kuyatumia.
Nimetumia, nimempelekea bi mkubwa wangu moja na mbili, bi mkubwa na simu nikampelekea. Sasa hivi na visaswadu.
Sema mimi cha kukushauri ndugu yangu, pambana, pambania kombe, ili never give up mwanangu. One day yes, katika kazi zako za kuzifanya. Mimi binafsi naweza kukwambia mwenyewe hapa hapa kupitia CMB Bright Online TV, hapa ni Street Upcoming. Ndani ya kipindi hiki hapa leo na kutangaza rasmi mwanetu kwamba wewe mwanangu ukipambania kombe lako natumai utafika mbali sana. Kuna kitu nimekiona kupitia muziki wako ambao unaweza kufanya. Tupe kidogo mwanangu tena. Mwanangu da bonge moja ya kazi ambayo unaweza kuimba. Nipe tena kidogo mwanangu tumalizie.
Oh, kipenzi changu, faraja yangu, wendo wa
Waangalie kwanza, waangalie kwanza wadau, waangalie wadau.
maisha yangu, mpenzi wangu, we sokara. Mwaka wa pili sasa umefika, sogea kwangu rare kubembeleze, wendo wangu siwezi kuchoka kabisa, umeniweza mama.
Una ngoma ngapi stock mwanangu?
Mbili tu.
Hizo hizo mbili. Shida nini? Kwa nini hatuingii studio tukatoa magoma juu ya magoma?
Cha kwanza pesa. Alafu cha pili studio zenyewe si unajua za mchongo mchongo mtaani. Unaenda studio unakuta masela tu. Yaani studio haieleweki, yani sijapata studio rasmi kwamba studio hii inaweza kunifanyia hivi, kunifanyia hivi, kunifanyia hivi. Hamna DJ wa kwanza kunisimamia. Nimempata brother yangu juzi hapo, brother Dani. Nashukuru, anisupport, nafanya vizuri kwenye muziki wangu fresh. Nashukuru Mungu.
Binafsi nipo kwa ajili ya kusapoti vitu ambavyo vinaweza kutokea katika mitaa hii, vipaji tofauti tofauti. Katika hilo pia mwanangu mimi nipo na wewe, tutasapotiana katika moja na mbili, na nina imani tutaweza kufanya kazi pamoja, sawa?
Sawa sawa.
Never give up mwanangu. Endelea kupambania kombe lako hapa kupitia hapa, usisahau kucheck kupitia CMB Bright Online TV. Bwana mwanangu ameweza kuongea mengi sana. Wakutakuja gani?
IDRISA Melody.
IDRISA Melody ameweza kuzungumzia mambo mengi sana, changamoto ambazo za kupitia za hapa na pale kupitia CMB Bright. Sina la ziada. Hii hapa ni Street Upcoming. Tukutane tena next time tuweze kupiga story na wadau tofauti tofauti. Labda nitakuwa katika kitaa chako, usisahau kucomment, kulike na kushare pia, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification zetu. Unyama ni mwingi sana, sina la ziada, sema tu chao.